Bana, naitwa Ahmad Bakari Mbugi, mimi ni mshabiki wa timu ya Simba Sport Club Mnyama.
Katika msimu huu hapa ni wachezaji gani ambao unafikiri wawaache alafu wengine waje? Nani wa kuwaacha?
Pale ni wachezaji wengi sana wa kuwaacha pale. Pale wa kuacha pale ukianza Augustine Okrah kama hivyo ndio keshaondoka. Unaona kuna Usa Wadogo, kuna John Raphael Bocco, Gadiel Michael, wakina Boko, kina Lasto Nyoni, ni wachezaji wengi wa kweli wa kuacha pale ambao kidogo wanatulostisha.
Kiuhalisia unafikiri wachezaji wote uliowataja unaweza wakaachwa kweli?
Safari wanaachwa. Safari Simba tuna masiara kwa sababu Yanga alifanya vizuri safari hii kimataifa, katutibua. Lazima tufanye usajili wa maana ili kusudi na sisi tufike walipofika wao, ama sisi tuwazidi zaidi.
Na labda tuambie katika mchezaji wa ndani wa ligi kuu anayechezea ligi ya ndani kabisa, ni mchezaji gani unatamani aingie katika kikosi cha Simba?
Labda Faisal.
Eh?
Faisal.
Eh?
Faisal.
Kwa nini Fei Toto?
Yule ni mzuri, yule akija pale Simba sisi tunajua yule mtoto ana vitu vizuri, atasaidia Simba.
Kwa nini mnamtamani?
Tunamtamani sana.
Kwa nini mnatamani mgogoro uendelee?
Yaani yeye wakijiroga tu Yanga sisi tunamchukua yule.
Kauli ya mama lakini anasema jana wamalizane na Yanga. Nyie mnatamani?
Tunatamani yeye wamalizane wamwachie. Wakishamwachia tu sisi tunamchukua yule.
Unahisi kabisa anakuja katika kwa wanyama?
Lazima aje kwa mnyama. Hawezi kwenda kwenye timu yote zaidi ya Simba yule.
Eh?
Anakuja Simba yule.
Labda kama Fei Toto anakuangalia sasa hivi unamwambiaje?
Faisal yani kiufupi kwamba yani yuko vizuri Faisal. Yani yeye hapa bado
Mimi nataka umshawishi.
Akumshawishi aje Simba. Bado kuna na mafundi pale, akija pale anakutana na Chama pale. Mambo lazima yanoge pale.
Shukrani. Labda kauli ya mwisho kwa mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mimi bana, kauli ya mwisho niambie kwamba bana wamejitahidi safari kucheza mechi za kimataifa, wamejitahidi, timu yao imecheza vizuri. Lakini niseme kwamba walifeli kidogo sana kuchukua ile ndoo. Kufeli kutandikwa kwa Mkapa, ameruhusu kushonwa goli mbili zile ndio kilichofanya mpaka wamepoteza. Mimi nina imani kwa Mkapa angepata hata suluhu ya 2-2, hii ndio ingekuja Tanzania, lakini wao walibweteka kuwaona wale USM Alger hawezi kuwafanya kitu, lakini mwisho wa siku mpira ni uwanjani, sio maneno maneno. Kwa hiyo ndio yani ndio uzaili umeonekana hivyo.
Kwa nini mngechukua? Kama mngefika finali?
Sisi tungefika pale sisi hatumwachi mtu sisi.
Labda ukianza kwa majina yako na ni shabiki wa timu gani?
Kwa jina naitwa Oscar, kama kawaida Oscar Lampard, shabiki wa Simba Sports Club.
Na labda kwa kumalizia, unafikiri katika kikosi cha Simba sasa tuzungumze, ni wachezaji gani ambao unafikiri katika msimu huu hapa tunaona wameshaanza Simba baadhi ya wachezaji kuacha. Ni wachezaji gani katika kikosi cha Simba wakiachwa unafikiri labda kuna kitu ambacho kitaonekana katika msimu ujao?
Kwa mfano pale Simba kuna wachezaji kama 7 ambao yani sio kwamba ni wabovu ila wameshindwa kuingia kwenye mfumo wa Simba Sports Club. Ukizingatia kutokana na matarajio, kuna wachezaji ambao tulianza nao miaka 4 iliyopita ambao walikuwa ni quality kwa miaka hiyo, lakini kwa sasa hivi hawawezi kuvuka ule uwezo ambao tumewahi kuona. Kwa hiyo tunahitaji kuwaongeza watu ambao ni bora. Kwa hiyo kwa mimi naona kuna wachezaji kama 7 ambao, na kuna wengine tulisajili tu ili mradi tujaze nafasi, lakini sio watu wenye ubora wa kuchezea Simba. Kwa mfano kwa sababu kama unamtoa Ndemla alafu unamleta Sawadogo, uongo. Kama unamtoa Serge Pascal Wawa unamleta Otala, uongo. Yaani kuna sehemu nyingi ambazo sisi tulibuki. Kwa hiyo mimi nadhani hata hivi vitu wanavyofanya Yanga vizuri ni kama vile fundisho. Yaani unajua mimi nasikia raha pale tunapoona uchungu mashabiki wa Simba kwamba bwana kweli Yanga hata kama anafeli anaitwa Ikulu. Hii inatufundisha kwamba inatakiwa tufanye usajili mzuri. Tumekuwa na uongo uongo sana. Kwa mfano tulihusishwa na usajili wa Stephane Aziz Ki, tukaambiwa mambo yameisha, lakini kaa imeisha kweli. Tukahusishwa na usajili wa nani mwingine. Kuna wachezaji wengi tu ambao tulihusishwa nao kwenye usajili, lakini mpaka mmoja akaja kama kwenye kampeni hivi, nani Manzoki, Manzoki kaja akatuletea mambo ya porojo porojo. Kwa hiyo huko nadhani Simba tulivuka. Ndio maana kuna wakati inabidi tumkumbuke sana marehemu Hans Poppe. Mimi sidhani kama hao waliokuwepo wanaweza kusimamia usajili mzuri. Labda kama atatoka Mo yeye mwenyewe kwenda kusimamia usajili. Lakini kama ni hao hawa basi tutaendelea tu yale yale. Sioni kama kuna watu maalum kama alivyokuwa marehemu Hans Poppe kwenye usajili. Hans Poppe alikuwa mtu mzito sana. Nakupa kisa kimoja. Wakati Simba haina pesa, marehemu Hans Poppe alishawahi kubishana kwa maneno na Manji na kutishiana vitisho kabisa, ambao kesi hiyo ilimalizwa na mzee wetu Mzee Kikwete wakati huo, lakini ilikuwa vita kabisa. Yule ndo alikuwa mpambanaji kwenye usajili kweli, lakini kwa hao waliokuwepo sidhani yes. Kwa sababu da wamekuwa wakitudanganya sana kwenye usajili.
Unafikiri umezungumza hivyo kwamba huna imani na uongozi hasa katika swala la usajili. Nini kifanyike sasa?
Kwa sababu tumesikia Mo kuna baadhi ya watu kawaleta kwenye bodi ya usajili, kamati yake ile, lakini cha muhimu angeingia yeye mwenyewe kwenye usajili kama kweli kajizatiti kuja kuisaidia Simba na Simba imsaidie yeye. Maana hapa tunabebana, yeye anaibeba Simba na sisi tunambeba. Si wengine tulikuwa hatunywi energy kabisa za Mo, lakini alivyokuja Simba tumeanza kunywa hata energy za Mo, nini tunajidai. Unanunua machupa mpaka unajaza ndoo mbili ya energy. Yote hiyo upendo tu wa Mo. Kwa hiyo na yeye anatakiwa achukue na yeye pale sisi tunapomsaidia kununua biashara zake, na yeye atusaidie kusajili watu wazuri.
Na labda ya
Vipi mwandishi?
unifurahisha. Kwa kumalizia sasa, mchezaji gani kwa Tanzania hii hapa anayechezea ligi kuu Tanzania bara ndani, unafikiri akiingia ana uwezo, akiingia katika kikosi cha Simba unafikiri kuna kitu anaweza kafanya?
Mchezaji kwa mfano si pale tumekuwa na viungo ambao wengi ni wakatakuni sana. Yaani kweli ni midfielder ile wanaita box to box midfielder. Sisi hatuna mtu kama Sospeter Bajana. Sawa, tulikuwa tokea kaondoka Miquissone tumesajili mawinga watatu ambao wote hawajaweza kuziba pengo la Miquissone. Tumemsajili Perfect Chikwende ikawa ola, tukamrudisha Shiza Ramadhani Kichuya ikawa ola, hapa tumemleta yule Okra ikawa ola, Peter Banda ola. Kwa hiyo kuna dalili nzuri. Kwa mfano unaweza kumrudisha Miquissone, sasa hivi yupo kwao tu kwenye academy ya kwao anajaribu kulinda kipaji, sawa bwana. Unaweza ukamleta yule, unaweza kwa mfano hao akina Kagoma tunatakiwa waje na sehemu ya ulinzi. Sehemu ya ulinzi Simba ndio tatizo kubwa sana. Mafurubeki kwa mfano za ukija akiingia, kwa mfano za akiumia Shabalala, hatuna mbadala. Yaani unakuta mchezaji huyu huyu anamaliza. Kuna wakati mchezaji unaamka vibaya, lakini unamlazimisha tu acheze. Lakini kama una watu wengi unaweza kumwambia bana, huyu dakika 10 huyu leo yupo vizuri, kaa pembeni, ingia mtu mwingine, fanya kazi.
Na labda kwa kumalizia, hujataja jina la mchezaji ambaye unatamani aingie katika kikosi cha Yanga.
Mimi Sospeter Bajana kwa kweli niwe mkweli, huyo ndo mtu sahihi, na beki Daniel Amoah. Kwa sababu kama utakuwa na beki ambao namba 4 Daniel Amoah, namba 5 Inonga, mimi leo labda upite juu na helicopter, chini huwezi pita.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi wana furaha sana. Mpaka kuna jamaa mmoja naye tumemdai kodi pale akasema mimi shabiki wa Yanga, akajua akasamehewa. Lakini kodi ipo pale pale. Wana furaha, lakini furaha yao itaisha baada ya msimu kuanza mwingine.
Simba.
Sisi kama Simba Sports Club, cha muhimu tuna usemi wetu sisi Simba nguvu moja. Iwe tuyumbe ile tufanyaje. Cha muhimu mama akasema kwamba inapoenda kwenye mashindano ya kimataifa tuwe. Unajua nimemsikiliza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, daktari. Sawa bwana, kwamba tunapoenda kwenye mashindano ya kimataifa inatakiwa wote tuwe pamoja, kama shabiki wa Simba, kama Yanga anacheza uwe Simba, lakini mama ajaribu kuangalia ni chanzo ni nini mpaka watu kufikia stage. Kwa mfano Yanga anacheza, sisi tunakuwa timu pinzani, na Simba akicheza Yanga anakuwa timu pinzani. Kuna baadhi ya viongozi ambao wapo kwenye tasnia ya mpira ambao wengi wao sio watu wa mpira, ni maneno na porojo na maneno ya kashfa. Hivi ndio vyote ambavyo vinasababisha watu. Kuna watu walikuwa wanaenda kuwapokea watu misimu minne iliyopita kabisa, na mtu anakwambia kabisa sisi tumeenda kuwapokea na kamera zipo na wanarusha. Kwa hiyo kama kuna watu wamechukuliwa maalum kudili nao wao, na kuna kabisa, kwa mfano mimi ninao ushahidi nao kwenye simu yangu, Bwana Haji Sunday Manara alishawahi kupost kabisa kwenye akaunti yake kwamba bwana nyie hasa Kimomosi kuweni makini, sio kuna hewa chafu, sio kuna vyumba, sio kuna nini, sumu, sio nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikipigwa marufuku nadhani tutafika pale mama anapotaka.